Ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini kila tulivyosema tumesema ukucha tu, tusema kidogo, mukhtasari mdogo sana, ncha ndogo sana, lakini tulitakiwa tuseme sana, nafasi haitutoshi kusema sana. Hata kueleza na tablighi pia Tanzania. Si mama mtu wa tablighi, unamuona huyo? Ile neno tablighi BAKWATA ndio watu wengine wote, oh, mimi tablighi, hii tablighi tulianza sisi mzee, tulianza sisi. Tunaelewana mpaka hapo. Na sasa hivi kutakuwa na ijtimai wapi? Pemba, tarehe 2, 3, 4 na Februari. Mnatangaziwa mwende kule Pemba kwenye ijtimai. Wote ni BAKWATA. Huyo mzee Abubakar alipokuja yule mzee wa Kihindi na mambo yake ya tablighi, ndio alikutana na Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed al-Buhri, mufti wa kwanza, ndio wakapanga utaratibu, na kulikuwa na ofisi maalum ya tablighi. Ndio tablighi ikaenea Tanzania kila mmoja, mimi tablighi, mimi tablighi. Tablighi gani ameanza BAKWATA? Lazima ukubali kwanza alianza BAKWATA. Imeeleweka sijui mpaka hapo eh? Kuna mengi sana tulikuwa tuyazungumze. Mheshimiwa, nakuomba uje bwana. Maana
Leo hii Mufti ametukumbusha kwamba hata haya masuala ya markaz asili yake ni BAKWATA. Na Mufti ni kweli, Sheikh Chizenga yuko hapa, simama kwanza. Mimi naenda jaula ya kwanza ya siku tatu. Nakumbuka kama sio mwaka 92 au 93 nilienda Al-Haramain, na aliyokuwa anatoa darasa kabla watu hawajatoka siku tatu ni Sheikh Chizenga. Ile markaz ya kabla haijahama kwenda pale Kiwalani pale, hapo ndo busara ya kwanza tulianza kujifunza heshima ya kunywa maji, suna sita za maji. Usinywe unakunywa tu umesimama, lazima ukae uyatazame maji. Maji ni colorless, odorless, hayana rangi, hayana harufu, ni suna ya Mtume. Tumejifunza hata kula, utaratibu wa kula, usichochole uchochola kwa upande wako, usione kipaja kimeona kama unafuatia. Hapana, hekima ya Mtume haijatufundisha hivyo.